Kwa majina naitwa Kizwalo Simbila, ni mjasiriamali pia ni founder wa kampuni inayoitwa SchoolBiz Network, na mimi ni mwanzilishi wa application ya simu inayoitwa SchoolBiz App. Application hii tunajaribu kuleta wanafunzi wa Afrika pamoja kuanzia Tanzania ili waweze kufanya discussions, learning na networking. Maana tunaamini wanafunzi wakija pamoja wanaweza kufanya vitu vingi zaidi kwa wao wenyewe. Na mtandao huu tumeanzisha mwaka 2017, ndio tulifanya launching ya website yetu ya kwanza na tukaanza kufanya mpango wa kuanza kusaidia wanafunzi wetu wa hapa nyumbani, kwa maana ya kwamba wanafunzi wetu wana shida nyingi tofauti. Kuna wanafunzi wanatafuta scholarships, kuna wanafunzi wanatafuta kazi, kuna wanafunzi wanatafuta fursa, na nikaona hii ni wigo mkubwa wa kutafuta platform ambao wanaweza kaja pamoja waweze kufanya vitu vingi zaidi baina yao wao wenyewe. Na msukumo niliupata kwa kuona wanafunzi wanavyopata shida tofauti tofauti. Kuna wengine wanataka kusoma nje za nje, kuna wengine wanatafuta fursa, kumekuwa na shida nyingi za kazi, na tukiwa na watu wengi zaidi mle ndani, tunaamini kwamba wao wenyewe wanaweza kutafutia na kazi, wanaweza kutafutia fursa, maana application ile ni ya wanafunzi wakawa free kupost kitu chochote kile, kufanya discussions, kucreate groups na vitu kama hivyo.
SchoolBiz inahusisha wanafunzi wa chuo tu au umeangalia kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari mpaka chuo?
Wanafunzi, application inahusisha wanafunzi wa ngazi za sekondari na vyuo, maana wanafunzi hao nimeona wamekuwa na wigo mkubwa wa kutumia simu na pia wanaweza wakapata access kubwa na kufanya discussions na ujuzi mkubwa wa mambo ya teknolojia. Mtandao nimeuanzisha nikiwa China. Nimekaa China miaka kadhaa kwa sababu ya shule, na kuanza mtandao huu kule nimeona upokeaji wake kwanza umekuwa ni mkubwa na umekuwa ni wa umuhimu sana kwa wanafunzi. Na faida yake kule kubwa zaidi nimepata utambulisho, kwa maana recognition. Chuo chenye nilikuwa nasoma kimetambua kile ninachokifanya. Nimekuwa najihusisha competition tofauti. Kwa mfano mwaka huu nimeshinda competition inayoitwa Internet Plus, na mashindano haya yamekuwa ya 6 kufanyika duniani kote na imehusisha wanafunzi zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo application hii kwa competition ile tumefanikiwa kupata achievement kubwa na recognition kubwa kwa vile tunavyovifanya, na from there tukaanza kupata watu wanaotaka watu wenye ujuzi zaidi wanaotaka kusaidia wanafunzi wengi, kuna kampuni wanataka kufanya kazi na sisi. Pia mwaka jana kwa kutumia application hii tulifanikiwa kuchaguliwa kuwa mameneja kwa upande wa Tanzania kuwa connect biashara na kampuni inayoitwa China African Bridge. Na kampuni hii kule China imekuwa ina connect wafanyabiashara kutoka Afrika na China. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania nilifanikiwa kuwa meneja wa kampuni hiyo ili kufanya link ya wafanyabiashara, kwa sababu kuna wafanyabiashara ambao wanataka kwenda kufanya kazi China na kuna wafanyabiashara China wanataka kufanya biashara Tanzania. Kwa hiyo nikaona ni fursa hii kwa ile community ambayo tunayo, tunaweza kutumia watu tulionao ili kufanya linking kati ya Tanzania na China na kusaidia kibiashara katika pande mbili. Kwa kubwa zaidi nimeona inatusaidia, imetupa sana recognition, na pia tumeona umuhimu mkubwa wa wanafunzi kwa hii application ambayo inaweza kuwasaidia wao wenyewe kupata kazi, scholarships, fursa na vitu vingi zaidi.
Mwitikio upoje kwa wanafunzi tangu ulipoanzisha hii application mpaka hii leo? Wewe kwa binafsi kama mwanzilishi wa huu mtandao, mwitikio unauonaje?
Kwa upande wa China tulipoanzia, kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa. Nimepata support kubwa kutoka shuleni, nimepata support kubwa kutoka kwa wanafunzi wenzangu, na nilivyokuja Tanzania mwaka huu nimeona kuna umuhimu wa kufanya launching application hapa Tanzania. Kwa hiyo tunajiweka sawa ili tuweze kuanza kujimarket sasa na kujipublicize, kuintroduce hii application hapa Tanzania. Na imani kwa mwitikio kwanza wa wachache ambao ulikuwa nao umekuwa ni mzuri, na imani kwa vitu ambavyo tulivyokuwa navyo na solutions ambazo tunaweza tukaisaidia Tanzania, wanafunzi wetu hapa Tanzania, mwitikio wake utakuwa mkubwa sana.
Umeshajaribu labda kutembelea wizara husika, namaanisha Wizara ya Elimu, ili kuweza kufanya mazungumzo kwenye hiki ambacho tayari wewe umekianzisha na wao waweze kuangalia kama wataweza kuweka katika mfumo wa TEHAMA katika shule za msingi?
Nimekuwa na connect na wanateknolojia wengi hapa Tanzania, na kuanzia na wanaofanya ambao wako COSTECH, Wizara ya Teknolojia, kuna hubs tofauti za technologies ambazo ziko hapa Tanzania, pia napata support yao kubwa. Pia nataka nione jinsi gani wao wenyewe wanataka kutusaidia na sisi wenyewe tunaweza tukasaidiaje Tanzania. Kwa hiyo mipango hiyo ipo na nimeanza kujiweka sawa. Tunaanza kukaa mimi na timu yangu ili tujue jinsi gani tunaanza kufanya movements kwenye mataasisi tofauti tofauti ya serikali ili tujue jinsi gani wao wenyewe serikali wanaweza kutusaidia sisi na sisi tunaweza tukaisaidia serikali.
Mtu anahitaji kuingia kwenye SchoolBiz, anatumia njia gani sasa? Kwa watumiaji wa Android, pia watumiaji wa iPhone na mwingine anaitumia Windows za kawaida, namaanisha kompyuta mpakato.
Kwa kompyuta mpakato, sisi kwa information nyingi unaweza kupata kwenye tovuti yetu ya www.justschoolbiz.com. Maana kule inaweza kukupelekea sehemu nyingi tofauti kujua vision zetu ni nini, tunafanya nini na tunafanya na watu gani. Pia katika mtandao tunaweza kupatikana kwenye simu za mkononi za Android na App Store. Unaweza kupata application yako kule ukaandika tu SchoolBiz, ukadownload application yako na kusign up.
Mimi nipo tofauti kidogo, yani natamani kujua mtiririko upoje wa kwenye hiyo application. Yani upo kama mitandao mingine ambayo tumezoea kuiona, namaanisha kama mtandao wa Facebook, Instagram, WhatsApp, ama yenyewe ipoje uhalisia wake kwenye utumiaji?
Mtandao ukidownload una sign up, lakini mle ndani kuna platform tofauti ambazo mtu anaweza akajoin na akawa free kupost kitu chochote. Mfano, ukiingia kwenye application unaweza kawa free kwa kuanzisha topic yoyote au ku create groups, ukaweka darasa lako mkafanya discussions na vitu kama hivyo. Pia kuna subforums ndogo ambazo mtu anaweza kajiunga na akawa free kupost au kupata information. Kama mtu anaweza kaingia kwenye platform ya scholarships, kule tunataka tuwe tunasaidia watu kuwa wanapata scholarships na information, na mtu mwingine anaweza kawa free kupost scholarships zozote, watu waka apply au akaulizia kuhusu scholarships akapata misaada kutoka kwa watu wengine ya jinsi ya kupata scholarships sehemu fulani na aka apply. Na ni the same na platform zingine kama za kazi au fursa. Maana kuna wengine wanaweza kutafuta kazi ya mtu akataka kufanya kazi labda kutengeneza website, akaingia mle akatafuta akaandika tu, jamani naomba mnisaidie kutafuta, natafuta mtu wa kutengeneza website na vitu kama hivyo. Na kuna watu ambao wana idea ya kutengeneza website mle ndani, wakapata fursa ya kufanya kazi na yule jamaa. Kwa hiyo tunatafuta kwa application ndio mfumo ulivyo. Mtu anaweza kawa free kupost kitu chochote, na pia kuna subforums ndogo ambazo mtu anaweza kawa free kuengage mle akapost na kupata information tofauti. Na naweza nikashauri wanafunzi wenzangu au wajasiriamali wenzangu kwamba fursa hapa Tanzania ziko nyingi, na naamini kwamba ukiwa na matatizo hapa Tanzania tukiyatatua ndio ideas zinapokuja, na hapo ndipo tunapoanza kuona jinsi gani tunaweza tukasaidia wenzetu. Kwa hiyo naweza nikasema tufanye kazi kwa bidii, tusife moyo na tuendelee kumtegemea Mungu. Pia ninaweza nikapatikana kwa mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina langu hili hili la Kizwalo Simbila, na asanteni.